Sema sasa hivi Mpanzu, Kibu, sijui Mukwala, bla bla bla, watataja wote wa Ngoma kina nani. Nakwambia chagua siku best 11 ya Simba inacheza, afu mnyofue Jean Charles Ahoua, you will feel it. Utaona ukosefu wake katika mechi hizi za viporo hizi ambazo Simba wamecheza. Kuna mechi moja Ahoua hakucheza,
Mechi na hawa nani, Mashujaa.
Mashujaa.
Alicheza Awesu pale juu.
Simba idadi ya mipira iliyokufa aliyoipata baada ya mechi, kila mtu anasema tungekuwa na Ahoua. Wanachukuliaga poa sana, ni ujue vitu kama hivi. Na sio hivyo tu, yani very intelligent footballer, ni kwa sababu tu ana step overs, visigino, sijui nini nini, lakini mchezaji ambaye anashukuru uwepo wa nafasi uwanjani, you can coach it. Hakuna kocha anayemfundisha mchezaji kutafuta space uwanjani, ni skill set. Na ndio maana Ahoua muda wote anapokuwa na mpira anaonekana kama vile ana muda wote na nafasi duniani. Yaani unamwona mbona saa ana space ya kutosha. That's his skill set. Na uwezo wake wa kufanya vile ndio unaenda kuimprove wale wengine. Kibu, Mpanzu wanapokea mpira maeneo hatarishi, ni kwa sababu yake yeye kwamba okay, mimi na move naenda sehemu hii, maana yake nitachukua attention ya wachezaji fulani.
Mfano.
Wewe Mpanzu na Kibu mtapokea mpira maeneo hatarishi mkiwa na muda na nafasi kwenye mpira. Ni kwa sababu ya yeye tu, interpretation yake ya space uwanjani. Napenda kumchukulia kama ilivyokuwa kwa Thomas Muller. Yaani watu wanamuonaga kama vile mchezaji, yani mbona muelewi?
Yupo yupo tu.
Lakini appreciation yake, kushukuru kwake space uwanjani, jinsi anavyoweza akaitumia kwa faida sio yake tu peke yake na timu nzima. I mean, hizi namba haziwezi kudanganya. Sawa, namba sio kila kitu, na mimi nishawahi kusema na siwezi kubadilisha. Namba sio kila kitu. Sometimes angalia kwa macho yako uwanjani, lakini unapokuwa unaangalia, angalia yule mchezaji, chukua namba zake, afu muangalie uwanjani nini anachokifanya kwa faida ya wenzake. Kuna mtu mwingine uwanjani anafanya kitu kwa faida yake mwenyewe tu, afu wengine hao hawa improve. Wengine wanaonekana tu hapo hapo, lakini yeye anachokifanya kina faida gani kwa Mpanzu, kwa Kibu, kwa Ateba, kwa Mukwala, kwa Ngoma, kwa nani? Sometimes mimi nikiwa Ngoma ama Kagoma, nikiwa na mpira mguuni, I need option. Nahitaji option, nani ninampasia? Na hiyo option inahitaji mpira utakapoenda, A uwe salama, lakini B uwe elekezi kwamba nakupasia huo mpira utakuwa salama, lakini nakuelekeza uende sehemu fulani. Kwa unaweza kukuta Ngoma na mpira akinyanyua tu kichwa, au is available. Na anajua atapokuwa available akipata ule mpira, manake au anakuelekeza huo mpira uende kwa nani, aidha kwa Mpanzu, kwa Kibu, ama kwa striker, ama kwa fullback, kwamba bwana mimi Ngoma huu mpira siwezi kuufikisha kwa Kapombe, upa wewe uwe daraja ufikishe kule, kwa sababu uko space sahihi. Priceless. Yani ukiwa na mchezaji wa namna hiyo kwamba yuko available uwanjani muda wote, unamuona alipo, na akiupata ule mpira ni mchumi, haupotei tena kirahisi. Na ni somo gumu sana kumwaminisha mtu na mtu kumuelewa akiona mimi mbona nataka yani akiupata mpira kama upande kama Zizu au afanye hivi au afanye hivi, yani nataka anaona nini?
Huyu AMBANGILE anaona nini hasa kwa Jean Ahoua?
Lakini that guy, I'm telling you, sikuwa ni katika the most important game anakosekana. Of course akina Mpanzu watafanya vitu vingine ambavyo vya kuwahadaa watu na nini na kutengeza nafasi, lakini au anafanya vitu ambavyo basic uwanjani viwe rahisi mno, afu mtu nakiona kama kile kitu mbona rahisi, kinaenda kuifaidisha timu. Na ndio maana ukiangalia mtiririko wote wa Simba kuanzia hatua ya robo finali mpaka finali, angalia katika action zote ambazo muhimu zimeenda kuwapa matokeo chanya kwa asilimia nyingi. Yaani ukiniletea kuna mtu anahusika kwa asilimia nyingi kuliko Jean Charles Ahoua, anaacha kazi Wasafi. Yeah, tell me nani ambaye amehusika kwenye action nyingi zilizoenda kuwapa matokeo chanya Simba kuanzia robo finali mpaka finali na hata kwenye NBC Premier League.
Umesikia vizuri, umesikia vizuri. Wasafi, bye bye.
Kama kuna mchezaji amehusika zaidi kwenye action nyingi za matokeo chanya ya Simba kwenye ligi mpaka Confederation kuliko Jean Charles Ahoua, tell me. Ukinipa hizo takwimu naacha kazi Wasafi.
Yaani hiyo ni rahisi kama vile kumnyatia kiziwi. Ni rahisi tu kama kumnyatia kiziwi kwa sababu haipo. Yaani wewe utahangaika lakini usipoteze muda wako. Sema tu ni vile watu walichagua kumuona Ahoua sio katika namna ambayo wao wanaitaka. Yaani unajua hata Simba wana vitu vao.
Anaweza kaja mwalimu akanapa matokeo lakini akakwambia hatuoni soka biliani. Yaani wanakuwaga na vitu vao tu wanavitakaga yani. Sijui kama unanielewa vizuri.
Nakupata.
Ya, kwa hiyo Ahoua naye ni muhanga wa hivyo vitu kwamba kuna vitu ambavyo alikuwa navyo Chama wewe hatuvioni. Unapata hiyo point? Hatukuoni navyo. Lakini ukichukua namba zanazoziweka Ahoua hazijafika kwa Chama, zinakaribiana na Chama. Umeelewa? Ukisema utaje miongoni mwa wachezaji mmoja tu, sio wawili, ndio mchezaji ambaye anaifanya Simba iko pale. Kwa sababu namba zake za kwenye ligi ndo zinamfanya Simba anagombea title. Ukija, yani nikisema namba zake sio tu efficiency yake of course. Kuna penalty kwani zinapatikana ngapi? Watu wanakosa mara ngapi?
Yeah.
Lakini si hajakosa penalty hata moja. That's efficiency. Mtu yani kupiga kila siku penalty na usikose. Foul anazowapa na assist anazozitoa kwenye mipira iliyokufa. Kwa hiyo hiyo pekee inatosha pia kukuonyesha. Nusu finali goli limefungwa na yeye katika engo ambayo mtu pia huwezi kutarajia. Lakini kupigaji wa pale inabidi uwe na akili. Kwanza ulenge goli lakini ieleweke kama vile unapiga cross. Sio tu upige cross nje ya mapana ya goli, of course unatoka. Lakini ukiweka ndani ya mapana ya goli ndio kinatokea kama kile kilichotokea. Sasa Ahoua anakupa hiyo chance ambayo muda mwingine half chance inakuwa ni full chance. Mpira uliokufa kwake ile ni kama mtu anaweza kuona ni nusu nafasi, lakini kwake ni kama nusu na robo ya nafasi. Kwa sababu
Kwa hiyo dhambi ya Jean Charles Ahoua kwa mashabiki wa Simba ni hivyo tu vitu vitu hivyo dambo dambo hiyo hivyo vitu havionekani hivyo.
ana biliani, yani ana biliani. Chakula cha Ijumaa ana
Lakini impact yake ni kubwa.
ni kubwa of course.
Alo, ulikuwa umemaliza?
No.
Malizia hapo tu.
Namalizia.
Malizia faster faster hapo tu turuke.
Yes, hapo hapo kwenye wachezaji waliotengeneza nafasi kubwa zaidi katika mchezo kati ya hizi timu mbili, Jean Charles Ahoua naye ndo anaongoza akiwa na nafasi kubwa 4, wakati Haitham Manaut akiwa na 4 na yeye. Lakini pia kwenye listi na Leonel Ateba naye ameibuka hapo. Nafasi kubwa 4 ametengeneza. Shomari Kapombe yupo pamoja na Zimbwe. Hawa pia wamekuwa wakiimpact mchezo kwa nafasi yao na kwa ukubwa wao. Kwa hiyo listi ziko, yani takwimu ziko nyingi, tunaweza tukakesha hapa mpaka asubuhi.
Ya, tena umo.
Lakini
Moja tu sikuisikia, nilitamani, sijui labda kama ulihitaji sikuisikia.
ipi hiyo?
Kati ya Berkane na Simba nani ambaye amecomplete pasi nyingi katika final third? Sababu kuna ambazo umezitaja ambazo nimeziona yani zinahitaji analysis ambayo nimezikopi hapa,
Ngoja ni
Sawa.
nimezinukuu.
Ngoja wakati anatazama hilo, yes, na mimi nilinoti hicho cha wewe kuandika majambo hapo kwenye simu yako.
ndio
Wakati Anwar anatoa takwimu kuelekea kwenye mechi ya RS Berkane na Simba. Hebu tupatie vile ambavyo umeviona ni vya umuhimu kwenye takwimu hizi kuelekea mchezo huu.
Ni idadi ya pasi ambazo yani zile action za ulinzi ambazo wamezifanya wakiwa juu ya uwanja. Yani Simba amepokonya mipira juu ya uwanja ni kama mara 240, afu Berkane 110, 110 zaidi. Simba kama 240, lakini nimeandika 240 plus, Berkane 110, 110, 170, yes, 170.
170 na
Berkane kwa 170. Hii inaonyesha nini? Nimeipenda hii takwimu kwa sababu pia ina muktadha wake. Na ndio maana nikaangalia pia na interception, nikamuuliza Simba amefanya interception 91 kwenye mashindano haya ambao ni wastani wa 9.1 kwa pa mechi, alafu Berkane amefanya interception 71 ambayo ni wastani wa 7.1. Kwa hiyo ukiangalia interception na mipira ambayo amepora katika zone ya timu pinzani, I mean, Simba 240 plus, Berkane 170 plus. Kuna takwimu huwa tunaita passes per defensive action, PPDA. Yaani maana yake unamruhusu mpinzani wako apige pasi ngapi kabla wewe hujafanya kitendo cha ulinzi. Iwe mpira wa kichwa, umefanya tackling, umeenda kupress, ukapora, ukafanyaje. Yaani defensive action yoyote utakaifanya kulingana na mpinzani wako amepiga pasi ngapi. Mpinzani wako akipiga pasi labda 50, wewe ndio ukaenda kufanya kitendo cha ulinzi, alafu mimi mpinzani kapiga pasi 6 kabla sijaenda kufanya kitendo cha ulinzi, maanake mimi nina wastani mzuri sana wa PPDA, passes per defensive action. Now Simba wamezuia mara nyingi kwenye zone ya Timu pinzani 240 zaidi ya Berkane 170. Maana yake Simba wanapenda sana high press, kukabia juu. Berkane wanapenda sana low block na mid block, kukabia chini.
Kwa wanaweza wakakuachia umiliki wa mpira.
Yes, lakini ukivuka katikati ya uwanja pale ndo kuna shughuli, ama ukifika katikati ya uwanja kuelekea kwenye zoni yao pale ndo kuna shughuli dhidi ya Berkane. Simba ni pale ambapo wamekuja kushambulia, hata wakipoteza mpira wanaanzia kukabia juu, hata ukiwa katika settled possession wanaanza kukabia juu kabla chini. Kwenye interception hapa inaonekana kabisa kwa Simba ni kwamba ukipita line yao ya kwanza ya pressure ambao ni washambuliaji na ukafika kwenye kiungo, maanake ni rahisi kufika kwa Kamara, na ndio maana wana interception 91 kwa sababu wana intercept wakiwa katika zoni yao. Berkane ni 71, maana yake unaweza mabeki nyie wa timu pinzani kaeni na mpira mnavyotaka, viungo wafikie, mkifika katikati ya uwanja inakuwa ni ngumu kwa sababu attempt zao za interception ziko chache sana, maana yake mpaka upite ndo aanze kufanya zile interception. Kwa hiyo wanazuia vizuri katika low block na mid block, na ndio maana alitaja wastani wa kuruhusu magoli, alisema ni mdogo, ni pale tu wakati ana nini ile kwa lugha nyepesi ni mkubwa, kwa sababu kwa mfano kama umecheza mechi 6 ukaruhusu magoli 3, maana yake hapo unatafuta wastani, si ndio? Mechi 6 umeruhusu magoli 3, maana yake 6 gawanya kwa 3 ni 2. Tofauti labda chukua mtu kacheza mechi 6 alafu karuhusu magoli 8, maana yake ukiweka hapo kigawanya, maana yake kuna negative. Kwa huyu ndo ndogo, kwa huyu mwenye 2 maana yake ni kubwa. Kwa hiyo maana yake Berkane anathamini zaidi kwenye kupata clean sheet kabla ya kwenda kufunga magoli. Simba yeye anaangalia kufunga magoli kwanza kabla ya clean sheet. Kwa hiyo zinaenda kukutana timu mbili ambazo zina maono tofauti kwenye defensive action zao. Simba anataka high press na ndio maana ana pass per defensive action ambayo ni kubwa, wakati Berkane yeye anapenda sana kukabia kwake zaidi kuliko kufanya high press, na ndio maana ana interception ndogo, Simba interception kubwa. Kwa hiyo kwa jinsi inavyoonekana, ukiweza kuibiti press ya Simba unagonga odi kwa Kamara. Hence Kamara ana save 21, golikipa Berkane ana save 14. Kwa hiyo muktadha ni muhimu sana hapo kwamba ni unachokifanya ni kwa manufaa gani, na kila kitu kina manufaa yake, kwa sababu ukipola mpira katika zone ya timu pinzani una takriban mita 25 mpaka 30 tu kufika kwa golikipa wa timu pinzani. Ukikabia chini, na ndio maana hapa kuna takwimu ameziweka Anwar, Berkane wana wastani mzuri wa long balls. Ukikabia chini maana yake una mita takriban zisizopungua mpaka 60 kufika golikipa wa timu pinzani. Kwa hiyo utahitaji runners na utahitaji passers ambao ni wazuri. Kwa hiyo katika takwimu hizo ndo ambazo nilipenda sana kuziangalia, kwa sababu ni details ambazo ni ndogo sana, zinaweza zikakuelekeza hata wakati tunaenda kuangalia mpira timu mbili ambazo zina maono tofauti kabisa, jinsi gani wanavyotegemea game yao iwe na mapungufu yao yalipo.
Bana sasa hii ya Berkane kutokuruhusu mabao hii inahitaji shughuli kweli kweli, kwa sababu ubora waliokuwa nao kwenye kuzuia ndio mapungufu ya Simba kwenye kutumia nafasi wanazozitengeneza.
Yeah.
Mechi 12 mabao mawili wamefungwa RS Berkane. Inatisha kidogo. Simba itabidi wafanye kazi kubwa kweli kweli. Hawa tunazungumza toka ile raundi ya awali ile.
Yeah.
Wastani wa goli moja kwa mechi 6
Kila baada ya mechi 6 bao moja kwenye michuano hii.
kwenye michuano hii. Yeah. Hapo hapo at the same time wame outscore Simba kwenye kufunga.
Ndio wamefunga mabao mengi zaidi.
Kazi ngumu. Yaani hiyo inakuonyesha ni kazi ngumu kiasi gani, lakini si kama haiwezekani. Na ubaya zaidi ni fainali ya mikondo miwili. Unajua, ni fainali ya mikondo miwili. Timu inaweza ikaenda with this kind of form kwenye fainali, alafu bado inaweza ikawa na chance ya kupoteza kama fainali inakuwa ya mkondo mmoja. Nakumbuka ule msimu ambao Juve aliingia fainali na Real Madrid ambayo ilipigwa Cardiff. Mpaka anaingia fainali karuhusu goli 2 tu. Lakini siku mbaya moja kwenye fainali akachukua chuma 4.
Kavuruga michuano yote.
Yaani kachukua chuma 4 siku moja. Sasa ni ngumu kwa timu ambayo imeweka such kind of performance kwenye mechi 12 ikawa pua kwenye mechi zote mbili. Mechi moja inawezekana ukampiga hiyo hiyo, labda moja imeisha, lakini mara mbili hiyo ni ngumu sana. Kwa hiyo task ambayo Simba wako nayo mbele yao ni ngumu.
Kwa sababu hapo ukisema kwa hizo takwimu zinazoelezwa hapo ni kama unazungumza the most superior team kwenye hii michuano mpaka hapo ilipofikia.
Na tip nakupa hapo Bwana Ahmed. Berkane ndo timu ambayo imeshinda michezo yake 10 ya mwisho 13 ya CAF Confederation wakiwa nyumbani.
Michezo 13.
Ya mwisho ya CAF wakiwa nyumbani.
Kwa maana yake katika michezo 13 iliyopita hamna alienda Berkane akatoa hata sare.
Na pia idadi ya mabao kule kwa mabao wanayoyafunga ni 5 5 4, hizi zipo.
Stellenbosch msimu huu kachukua 5.
Kwa 5 pale.
5-3, yani 5 huku 3 kale kule, maana yake almost
8.
8.
goli 8 mechi zote mbili.
Funga mabao 8.
I mean, ukiwa analyst kwamba ndo unamkabidhi labda Fadlu ama kocha wa Berkane takwimu kama hizi, kuna namna ambayo kila mtu atakuwa anaona jinsi gani anakabiliana na mwenzake. Ni mara nyingi ukiwa kama kocha unatamani ukipata kitu kutoka kwa analyst upate kitu ambacho mnafanana katika mambo yenu. Yakiwa tofauti inabidi uanze kujiandaa kwenye strengths ya yule mwenzako iko vipi. Kwa hiyo kwa upande wake wewe wa Fadlu na upande wa Berkane, kwanza kocha wao atakuwa anaona Simba wanashinda mipira mingi sana kwenye zone ya timu pinzani, na mimi nguvu yangu ni kucheza kutoka kwenye counter, na ili utoke kwenye counter lazima upate muda na nafasi wa kuanza kuexecute ile pasi yako ya kwanza. Ukishindwa kuitekeleza ile pasi yako ya kwanza vizuri, maana yake counter attack inakufa. Kwa hiyo kwa hata Fadlu maana yake itakuwa cha kwanza tunadumisha ule uwezo wetu wa kufanya pressing na counter pressing, kwa sababu ni vitu viwili tofauti. Pressing ni pale mwenzako akiwa katika settled possession unaenda kukabia juu. Counter pressing ni pale ulikuwa na mpira umeupoteza, hapo hapo unataka kuurejesha kwenye himaya yako. Lakini atakuwa anaangalia cha kwanza Fadlu ni muundo wake wa ulinzi pale timu yake ina mpira, tofauti wakiwa katika settled defense, kwa sababu ataona hatari ya Berkane inakuja pale mpinzani akiwa na mpira. Akishaupoteza maana yake muundo wenu wa ulinzi unakuwa ni dhaifu, tofauti mnapokuwa katika settled defense. Kwa hiyo cha kwanza kuimarisha ni muundo wake wa ulinzi. Akiwa hapa nyumbani kwenye NBC Premier League, wawili wanabaki juu center backs, kwa sababu ma full backs wote wako high, wako juu. Kapombe na Zimbwe wako juu, nyuma wanabaki mabeki wawili, mbele yao kunakuwa na viungo tu wawili. Kwa hiyo inakuwa kama ni line ya watu wawili, line mbili ya watu wawili wawili.
4. Yeah.
Kwa hiyo pembeni ya uwanja ndo kunakuwa pako exposed. Kwa hiyo itabidi aanze kuangalia nini cha kufanya ili kutowapa kazi nzito sana ma center back wawili kukava wide areas pakubwa mno. Kwa hapo ndo anapoingia Kagoma, kwamba kama utapokuwa na ngoma pale wakati wa build up, hakikisha distance yako baina ya masenta back wawili na wewe isiwe kubwa, ili mpira ukienda kulia maana yake unakuwa karibu na beki yoyote ambaye right side center back, kama atakuwa Shamua ama atakuwa Malone.
Hamza au Malone.
Ukiwa kushoto upo karibu pia na Hamza pia vile vile.
Na Hamza.
Kwa cha kwanza ni kudumisha rest defense, muundo wake wa ulinzi pale Simba wanapokuwa in possession, kwa sababu hapo ndio strength ya Berkane pale anapokuwa anakupora mpira kuanzisha transition kwenye counter attack. Saa pia na kocha Berkane atakuwa anaangalia hivyo hivyo, Simba wanapola mpira sana kwenye zoni ya timu pinzani.
Bem.
Kwa hata mimi nikiupata mpira ninatakiwa nianzishe pale pale counter, ama ninatakiwa at least ni attempt pasi 4-5 ambazo nipite ile line yao ya kwanza ya pressure nifike kwenye kiungo. Kwa hiyo itategemea pia, kwa sababu mara nyingi katika mechi kama mbili moja ambayo niwaona huwa mara nyingi wanakuwa 4-1-4-1, wana kiungo mmoja pale chini ambayo ni wa Mali sijui wa nani yule Kamara yuko chini.
Kamara. Shambali kama.
Kwa maana yake wanapokuwa wanaopata mpira, positions za fullbacks wa Berkane zitakuwa ni muhimu sana. Inatakiwa pale wakishapata ule mpira wanatakiwa wawe wide. Wakiucondense hivi uwanja ni rahisi kupress. Kwa wakiwa wide, maana yake pressing area ya Simba inakuwa kubwa. Uwezi ukacommit wachezaji wote katika eneo kubwa la kufanya pressing, kwa sababu mpinzani wako anaweza kirahisi sana akafika kwenye safu yako ya kiungo kwa pasi mbili au tatu. Kwa nafikiri inaweza ikawa kama vile mchezo wa paka na panya, kama wanawindana vile, kwamba wewe ukija kuni press counter press nikipoteza mpira mimi natakiwa nifanyaje? Na wewe pia ukishapita line ya pressure ya kwanza ya kwangu mimi Simba, safu yangu ya ulinzi nyuma muundo wake uko namna gani? Uko expose wide ama upo katikati? Mara nyingi kwenye football huwa tunasema counter attack ambayo ni hatari zaidi inayopita katikati kuliko pembeni, kwa sababu pembeni mtu akipita goli aliko pembeni liko ndani, kwa hiyo atalazimika inabidi arudi ndani.
Arudi ndani au
Ukiruhusu, yes, ukiruhusu katikati that's dangerous. Kwa hiyo natarajia labda kuona Simba pale ndani wakiwa na mpira ndani ndo anakuwa anakabia vizuri kuliko pembeni, kwa sababu actually ma center back wao wote wawili wako comfortable sana kuzuia wide areas.
direct goal.
Sawa sawa.